Bwana, ametimia mwaka mmoja tangu Rais Donald Trump wa Marekani akiwa mgombea wa kutaka kurudi kwenye kiti cha urais kwa mhula mwingine. Tunakumbuka kwamba aliongoza Marekani kwa mhula mmoja, baada ya hapo Joe Biden akachukua nafasi. Lakini wakati wa kampeni za kutaka kurudi tena madarakani kwa mara nyingine tena, siku kama ya leo pale nchini Marekani alipigwa risasi, tunasema risasi ambayo huenda siku ya leo tungekuwa tunazungumza mwaka mmoja tangu kifo cha Rais Donald Trump. Vyombo vya habari mbalimbali nchini Marekani lakini pia duniani kwa jumla vimekuwa vikizungumzia siku hii ya leo. Tangu asubuhi tunaona namna gani majarida mbalimbali pia wakiendelea kuzungumzia swala lile ambalo lilitokea mwaka mmoja uliopita. Watu wengi wamekuwa wakizungumza tofauti tofauti, lakini vyanzo vikubwa vya habari pale nchini Marekani kwa leo vimekuwa vikitoa taarifa ambazo zimewashangaza watu wengi baada ya kusema kwamba Secret Service wa Marekani walijua kabisa siku 10 kabla ya tukio lile kutokea kwamba siku 10 zijazo Rais Donald Trump atashambuliwa na watu ambao tayari walikuwa wamesha andaliwa. Hivyo basi moja ya kitu ambacho kimetolewa ufafanuzi siku hii ya leo ni pamoja na kufahamika kwamba kumbe mlinzi aliyekuwa on duty siku ile ambapo Donald Trump alikuwa anashambuliwa alikuwa ni mpya, yani ni mtu ambaye amewekwa maalum kabisa akijua kabisa kwamba kuna tukio ambalo linakwenda kutokea. Manake ni kwamba Donald Trump aliondolewa ulinzi ambao ulikuwa ukimlinda siku zote. Siku hiyo ya tukio waliondolewa walinzi na kupelekwa walinzi wengine, na hii ndo kitu pekee ambacho kinasababisha watu wengi wajue kama ndo hivyo basi, manake Secret Service wa pale nchini Marekani walishajua kabisa kuna tukio linatokea, na ndo maana walinzi hao waliondolewa na akawekwa mlinzi ambaye ni mpya. Lakini pia hata drone ambayo ilikuwa inalinda usalama katika eneo hilo ambalo Rais Donald Trump alikuwa akihutubia, kwa siku hiyo ilipata hitilafu, kitu ambacho lisali moja tu ndo lisaa ambalo lilitumika kwa mtu ambaye ni mwongoza drone mpya wa siku hiyo kupewa ama kufundishwa, kupewa mafunzo kwa ajili ya kuwa pilot wa drone hiyo ambayo ilikuwa inafanya ulinzi siku hiyo. Lakini pia baadhi ya walinzi ambao alikuwa anawatumia kwa shifti, kati yao kuna baadhi ambao walitaka kwenda kuweka ulinzi katika eneo ambalo siku hiyo Donald Trump anafanya mkutano wake, lakini pia wenyewe walizuiliwa na wakaambiwa siku hiyo kuna mlinzi maalum ambaye ametengwa kwa ajili ya kwenda kufanya ulinzi. Hii ni kitu ambayo inapelekea watu wengi kufahamu kwamba tukio hilo lilikuwa ni tukio la kimkakati, liliandaliwa, lakini kwa bahati mbaya lilifeli na Donald Trump akafanikiwa siku hiyo kutoka salama na hatimaye kwenda kwenye kinyang'anyiro cha urais na kufanikiwa kuwa rais wa Marekani. Lakini pia leo akiwa anafanya mahojiano na moja ya chombo kikubwa cha habari pale nchini Marekani, yeye mwenyewe Rais Donald Trump amefunguka kuwa Mungu ndio amemlinda kwenye tukio lile, na Mungu anataka Marekani ya tofauti, ndio maana haikuwa vile ilivyotakiwa kuwa. Yani maana yake ndio maana ameweza kufanikiwa kutoka salama kwenye hilo shambulio. Yeye amesema kwamba ni Mungu ambaye ametaka Marekani kuwa Marekani ya tofauti, kwa yeye kuwa president, na ndio maana mpaka leo bado ana survive kama rais wa Marekani. Jana, usiku wa jana, tunafahamu kwamba ilikuwa ni fainali ya World Cup kwa upande wa vilabu pale nchini Marekani, na Rais Donald Trump alifika pale kama alialikwa kama mgeni rasmi akiongozana na Gianni Infantino ambaye ni rais wa FIFA. Na katika sherehe hizo kama unafahamu kwamba Trump anapokuwepo mbwembwe za hapa na pale hazikosekani, na kuipamba fainali pia kuwa kama, yani yeye kuwa sehemu kama ya kuipamba fainali na sio tu kuwa mgeni rasmi. Na hata baada ya Chelsea kukabidhiwa kombe lao kwenye zile sherehe, basi yeye akaungana nao, kitu ambacho kimeleta hisia tofauti kwamba huenda Rais Donald Trump basi naye ni shabiki wa Chelsea. Na hata mchezaji ambaye ameibuka nyota wa mchezo, lakini pia ameibuka kwa mchezaji bora wa mashindano, Cole Palmer, aliulizwa kuhusiana na Donald Trump akasema, nilifahamu kwamba Trump atakwenda kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hilo, lakini imenishangaza kuona Anasherehekea na sisi baada ya kuwa mabingwa. Kutumia dakika zile kucelebrate na sisi, manake inaonyesha kabisa ni kitu ambacho kwangu kimekuwa cha ajabu na kimenishangaza. Hayo ni maneno ya Cole Ice Palmer ambaye ameibuka kuwa mchezaji bora wa mechi hiyo kwa kufunga magoli mawili pamoja na kuassist bao moja, lakini pia kuibuka kuwa mchezaji bora wa mashindano. Maana yake jana ilikuwa ni siku kubwa sana ya furaha kwa upande wa rais wa Marekani, Rais Donald Trump, ikiwa ni usiku ambao, yani ni siku ambayo analalia, siku ambayo atakuwa anakumbuka siku moja ambayo nusu uhai wake utoke. Hongera kwa Chelsea, lakini pia hongera kwa Donald Trump kwa mwaka mmoja wa uongozi pale nchini Marekani, huku ukiwa ana celebrate pia tukio kubwa ambalo limefanyika pale nchini Marekani la FIFA World Cup kwa upande wa vilabu.